Kama zinavyoonekana. Jengo letu eneo lote linaonekana hapa ambalo lina mita za mraba 4658. Ndani yake kuna majengo madogo madogo kama hii security building, jengo la usalama, kwa maana hapa watu wakiingia wanapata huduma za kiusalama, alafu ndipo wanaingia kwenye jengo.
Nikuwekee jiwe hili la msingi. 1, 2, 3.
Fursa kuwekeni mazingira mazuri.
Mabibi na mabwana, tunayemtarajia kuwasili hivi sasa ni Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Asante sana.
Kwa ajili ya huduma zitakazotolewa na uhamiaji. Chumba.
Uwanja wa kimataifa wa ndege wa Abeid Amani Karume. Kwa hakika huduma za uhamiaji katika mkoa huu wa Mjini Magharibi zinahitaji kuwekewa mazingatio maalum ya kuimarishwa kwake. Katika mkoa huu kuna vituo vya uingiaji na utokaji wa watu nchini ikiwemo bandari ya Malindi ambayo kwa mwaka imekuwa ikipokea zaidi ya watalii wa kimataifa 20,000 na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume ambao pia umekuwa ukipokea zaidi ya watalii 500,000 kwa mwaka. Hivyo ni wazi kwamba tunahitaji kuwa na jengo kubwa na la kisasa kama hili lenye vifaa na uwezo wa kuhudumia ongezeko la wageni wanaokuja nchini kwa dhamira mbalimbali ikiwemo uwekezaji katika sekta mbalimbali za uchumi na utalii. Ni wazi kwamba tunahitaji kuwa na jengo kubwa na la kisasa kama hili lenye vifaa na uwezo wa kuhudumia ongezeko la wageni wanaokuja nchini kwa dhamira mbalimbali ikiwemo uwekezaji katika sekta mbalimbali za uchumi na utalii. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, kupitia hadhara hii napenda niwahakikishie kwamba serikali itaendelea kuimarisha miundombinu mingine mbalimbali kama vile barabara, maji safi na salama, skuli za kisasa na hospitali kubwa zenye huduma za kibingwa kote Unguja na Pemba ili kuweka mazingira bora ya utoaji wa huduma sambamba na kuboresha teknolojia ya mifumo ya utoaji huduma kwa njia za kielektroniki. Pongeze serikali zetu mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa juhudi kubwa zinazochukuliwa katika kuhakikisha wananchi wetu wanapata huduma bora kupitia nyanja zote za uchumi na za kijamii. Kwa msingi huo, ni wajibu wetu sote kuulinda, kuuendeleza na kuudumisha muungano wetu kwa dhamira ile ile ya waasisi wa taifa letu ili ulete mafanikio zaidi kwa sisi tuliopo sasa na wale watakaokuja baadaye.